Hizi nyingi, nini siri ya mafanikio?
Nisiwafiche, tumekuwa tukilalamikia serikali kwa muda mwingi sana.
Sasa hapo utakuwa unanionea. Shusha chini Fox.
Tunaomba ajira serikali, tunaomba ajira. Lakini serikali ilichokifanya kupitia rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu na mtangulizi wake hayati JPM, waliwekeza kwenye elimu. Waliwekeza kwenye elimu kwa sababu walikuwa wanajua kwanza wa kumrithisha kijana. Kwa sasa haya ndio matunda tunaanza kula ya elimu sasa, kwa sababu uliona kabisa hawa mabwana walipokuja walipapatika, walikamatwa sehemu nasikia ya pote wakapelekwa sehemu fulani, lakini huyo mtu na timu yake nzima walishindwa kuandika proposal au concept note.
Maiki shusheni chini jamani.
Asikamtaja Baba Levo hapa.
Shusheni maiki.
Timu yake concept note ya work plan ya karatasi tatu tu. Ameshindwa, mwisho wa siku jamaa kakimbia, akaona hamna pa kufanya. Kwa hiyo kikubwa siri ya mafanikio ni tu kujituma. Lakini la pili, ndugu zangu, mkipata sehemu kuna chanzo cha kupata elimu, ufahamu, soma. Narudia tena, usimwache elimu aende zake. Kama hujampata elimu, isiwe kigezo cha kukata tamaa, fanya shughuli. Lakini ukipata nafasi ya kupata elimu, someni ndugu zangu. Kizazi tunachokifuata ni kizazi cha digitali. Kizazi kinataka, hawataki bla bla za mdomoni. Come up with proposal, njoo na work plan, implement mpango kazi wako, waone matokeo. Siku hizi watu wanaangalia na impact, wanakulipa kutokana na impact. Impact yako ndio itafanya wakulipe. Hawa wameona impact hamna, wamekimbia, wamenitafuta mimi. Lakini nimshukuru meneja wangu aliwapa term na ethics za kufanya kazi na Mwijaku kwenye hasa sekta ya kilimo. Kwa hicho tu niwakumbushe ndugu zangu, mabibi na mabwana, wake kwa waume, vijana kwa wazee, ukipata nafasi ya kusoma, soma sana. Na ukiikosa nafasi ya kusoma usivunjike moyo, fanya kazi sana.
Mwijaku wewe ni tunafahamu ni member. Si unaweza kuwa ni member Konde Gang, right?
Mimi sio member, mimi ni shabiki kama wewe.
Shabiki, okay.
Ukisema member unakosea.
Kuna baadhi ya vitu vingi sana vya Konde unavifahamu, si ndio?
Si shabiki?
Okay. Na pia kuna baadhi ya vitu vya ndani ambavyo sisi hatuvifahamu kama mashabiki, ila wewe shabiki wewe unavijua, sio?
How? Kama kitu gani?
Okay. Anjella juzi tumemwona amepewa gari.
Ndio.
Amepewa gari Crown ile, au sio? Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kuwa ile Crown ni Crown ya Kajala. Ile ya Kajala ndo amepewa Anjella.
Naomba niweke wazi, narudia hii tena. Mimi pale nakwenda sana kwa sababu mimi nafanya ma production, kwa hiyo napenda kufuata content pale kwa ajili ya vipindi. Jamani, ile gari ya Kajala usiku wa saa 8 Harmonize alivyotupiwa ufunguo. Alivyotupiwa ufunguo na Kajala alivyoipaki ndio imepakiwa vile vile. Imepakiwa vile vile na ule ufunguo amekabidhiwa mlinzi pale Konde Gang. Na ameambiwa endapo atakuja Kajala aichukue hii gari. Na kadi ya zile gari anazo Kajala. Kadi ya zile gari anazo Kajala.
Mpaka sasa hivi.
Muulizeni, mtafuteni muulizeni. Hata ambieni ukweli. Kadi anazo Kajala na ile gari kadi imeandikwa Kajala Masanja. Sijui ubini wake, majina matatu yameandikwa. Kwa gari anayo yeye. Ile gari ya Anjella ni gari mpya kabisa. Ni ile gari imenunuliwa kwa bwana mmoja muuzaji magari mkubwa maarufu mjini hapa. Magari maarufu hapa. Ndio ameuza magari, ametoa gari mbili. Katoa gari ile na katoa gari nyingine kama Subaru kwa meneja wa kwa yeye Jose wa mipango. Zimetoa gari mbili mpya, sio gari ya Kajala. Gari ya Kajala ina rimu kali. Gari ya Kajala ina rimu kali, imepaki pale. Na kitu ambacho nagombana na Harmonize kila siku, namwambia Hamo, hii gari piga hata starter itakufa. Akamwambia Mwijaku hapana. Sio mimi, sio yangu wala sio yako. Nilimlaghai mpaka Hamo basi na mimi fanya kama unanipa hii gari basi. Akamwambia Mwijaku hii gari siwezi kukupa, hii gari nilinunua kwa mapenzi yangu. Nilimpenda Kajala nikamnunulia hii gari. Najua mapenzi yameisha. Najua ameanzisha mahusiano mengine. Najua ame move on. Lakini mimi sio mtu wa yule ambaye anaombea mabaya mpenzi wake. Harmonize ni mtu ambaye hamuombei mabaya ex wake. Japo ex wake wanamuombea yeye mabaya, ila yeye haombei mabaya ma ex wake. Ndio maana kila baya huwa analeka pembeni. Hapa yenyewe namzungumzia hivi Kajala kwa ubaya, Harmonize ataenda kuchukia. Hapendi nimuzungumzie ma ex wake kwa ubaya. Ananisema sana. Yule kama niliweza kushare naye kitanda, kama tuliweza kulala kitandani wa mnyama bila nguo ya ndani, manake amenistiri.
Ndio.
Amenistiri. Kwa hiyo namheshimu kwa sababu kwenye starehe tuliburudika wote. Kwa hiyo hii ni zawadi yake. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Kajala kama hata moyo wake utakaporidhia akaichukue gari, lakini kama haitaki basi achukue anipe mimi. Ala kuli hali Kajala dadangu, you are a big superstar. Najua uitaki ile gari, kaichukue pale Itoe Konde Gang, njoo nibwagie mimi hata barabarani pale mbwa. Maana Harmonize anasema akija kuichukua Kajala ikitoka nje sio yake. Yeyote atakayepewa ya kwake.
Okay.
Kwa hiyo namuomba Kajala, naomba nitumie wito huu. Ile gari ulinunua kwa sababu yako. Kwa sababu najua uitaki, nenda kaichukue, itoe nje pale getini afu nibwagie mimi mboa. Na mimi nirande mjini, niwe hata na gari tatu, na Alphard, na gari ya shemeji yenu ninayotembelea, na hiyo maana inakuwa ya kwangu sasa.
Bwana Mwijaku, watu wengi wanalalamika kwamba kwa nini Harmonize ameamua kuanza kumpa gari
Kwa taarifa yenu, Angela anachukua matibabu na anapata matibabu ya madaktari professional. Ila ethics za kidaktari, nakwambia naye naweka wazi, ethics za kidaktari hautaki kuzirekodi wala kuziweka mtandaoni. Ethics za kidaktari. Ndio maana ukifika daktari kwa anakuhudumia simu yako anakuambia zima. Ni ethics. Lakini Angela anatibiwa na madaktari bingwa. Anatibiwa na madaktari bingwa wa ndani na nje ya nchi. Wanamtibu, wanakuja hapa wanamtibu. Kwa sababu Angela ana project ya kutoa kazi zake, ndio maana imemuia vigumu kusafiri. Daktari anasafirishwa, anakuja hapa, anashirikiana na madaktari wazawa hapa, wanamtibia. Nyinyi hamuoni maendeleo, improvement kwenye mwili wa Angela? Tuwa wa kweli, hamuoni improvement? Mwanzo alikuwa hawezi kukanyaga, mnaona sasa hivi anavyokanyaga vizuri na anatembea, anacheza hadi ile style yangu ya hivi ile. Anaicheza kwa sababu tayari kuna improvement. Kwa hiyo nisikufiche tu, kama ethics za kidaktari zitaruhusu huko mbeleni, zitaruhusu kuonyesha kila kitu, basi daktari anavotua pale airport tunamrekodi, huyu ni daktari amekuja kumtibia Angela, tunakuja naye mpaka huko chini tunamrekodi hapa sasa anamtibu Angela, hapa anaanza kutoa vifaa vyake vya kutibu, hapa anapelekwa hivi, hapa anapelekwa, tungekuwa tunafanya hivyo. Na nisikufiche, marehemu JPM, rais wa awamu ya 5, na rais wa sasa Mama Samia Suluhu wameboresha pale mashine za pale, CT scanner, mashine zimekuwa za kisasa, MRI zinafanya kazi vizuri. Kwa nini umpeleke mtu akafanya kipimo India wakati tayari serikali imewekeza? Kwa madaktari wa nje wamekuja, wamechukua vipimo, wamepeleka pale, vimetoka, wanamtibia vizuri na maendeleo yako ni mazuri. Ukisema kwa nini amemnunulia gari, lazima ampe gari. Angela ni star, ni brandi kubwa. Watu wanaomba kuwekeza kwa Angela. Leo haito kwenye kikao Angela aanze kutumia gari la taasisi. Aweze kwenda kukodisha bajaji au MWIJAKU ni drop. No, she's supposed to drive. Na nisiwafiche, yajayo yanafurahisha kutoka kwa Angela. Simuone ile gari, tegemeeni makubwa kupitia kwenye familia yake.
Ile nyumba ya Rayvanny umeiona lakini?
Tuongee mambo ya msingi, acha kuongea vitu vya takataka. Tunaongea vitu vya msingi hapa. Kwa hiyo Angela, mambo yanayokuja yanakuja kuwa mambo mazuri.
Kuhusiana na namna
Kuna uwekezaji unakuja kupitia kwenye familia yake, lakini uwekezaji wewe, nyinyi mnajua kama Angela anajenga? Nauliza wanahabari, mnajua kama Angela anajenga? Mimi nimepelekwa kwenye site yake anapojenga, mdomo nimefunga, mdomo koma we. Mdomo koma, usiseme ambao hukuambiwa kusema, ufunga kinywa. Angela nisamehe. Najua ulinipeleka site kwa mapenzi yako, lakini ndugu yako unajua mimi mdomo wangu uko wazi, niwe radhi Angela. Niwe radhi kiukweli. Sikupaswa kusema kwa sababu mwenyewe Angela aliniambia kakaangu, hii ni surprise ya wazazi wangu. Angela, naomba unisamehe. Na kama waandishi mtapendezwa, mpige mute, lakini nimeongea siri tayari. Angela nisamehe dadangu, mdogo wangu.
Okay. Jana Alikiba alitangaza kuwa leo ata drop video yake mpya ya Jealous, na vile vile jana hiyo Diamond pia alitangaza kuwa leo ata drop video yake ya Iyo kwenye mida ya saa 4. Na kweli leo Diamond ameweza kuidrop video hiyo kwenye mida ya saa 4, lakini Alikiba amecancel, na baadhi ya watu wanasema kuwa Alikiba amecancel kwa kuogopa ukubwa labda wa nyimbo ya Diamond labda kufanya vizuri zaidi yake.
Yeah. Nikwambie kitu kimoja. Sisi wa Tanzania tunaishi kwenye mila na desturi za Kitanzania. Tumeumbwa hivyo. Hata tuadapt magharibi wa kiasi gani, lakini bado